Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda hajaonekana kwenye kiwanja cha mazoezi kwa siku ya jana mara baada ya urejeo wa mwalimu mkuu wa klabu ya soka ya Simba Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo zilikuwa zikizungumza katika siku ya jana, mwalimu hajaonekana pia katika kiwanja cha mazoezi, kitendo ambacho kimeibua hoja mbalimbali kutokea kwa wadau wa kabumbu kutoka hapa nyumbani Tanzania, wengi wakiuliza kuhusiana na yuko wapi mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola mnene ambaye hajaonekana katika kiwanja cha mazoezi, na hii si kawaida, maana wakati Robertinho anaondoka alimwachia milango kwa ajili ya yeye kuhakikisha taratibu zote na program zote za mazoezi zinakwenda kama ambavyo imepangwa. Kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, anasema kocha msaidizi Juma Mgunda kwa sasa yupo mkoani Tanga kwa sababu maalum. Kocha huyo alikosekana pia kwenye mazoezi ya Simba na kuzua taharuki kubwa zaidi kutokana na kukosekana kwake ndani ya kiwanja cha mazoezi cha klabu ya soka ya Simba kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Kulikuwa kuna taharuki kubwa sana Omari, baada ya kocha msaidizi Pep Guardiola kutoonekana pia mazoezini. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa meneja wa habari Ahmed Ali, kocha huyo yuko Tanga na ameenda Tanga kwa ajili ya kumuuguza mama yake ambaye anaumwa, na Simba walimpa ruhusa hiyo mara baada ya kuja ama urejeo wa mwalimu mkuu Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho ambaye ameweza kulikamilisha jambo hili. Maanake wanapeana zamu tu, akija Robertinho, Mgunda naye anaenda kushughulika na matatizo yake ya kifamilia. Na mwanzoni tuliambiwa Robertinho alikuwa naye na matatizo ya kifamilia, lakini mwisho wa siku alienda kuongeza maarifa katika ardhi yao ya nyumbani kule nchini Brazil.
Nadhani tunaendelea kubakia mle mle, kwa maana kwamba changamoto ni ile ile. Ametoka watu baada ya kuanza maneno, nadhani ndo wanakuja kutoa taarifa, anatoa Ahmed Ally, si ndio?
Yeah.
Kwamba yuko nyumbani anamuuguza mama yake. Lakini kwa nini wasingezungumza tu mapema? Na ikitokea hamuhitaji kuzungumza jambo, ni vyema tu mkaamua kulikaushia hivyo hivyo. Yaani kwa mfano Juma Mgunda ameenda Tanga nyumbani, kwa maana kama walikuwa hawana mpango wa kuzungumza wangenyamaza tu hivyo hivyo kwamba hauongei chochote kile. Yaani hakuna kutoa taarifa, haijalishi wataongea kwa kiasi gani, ila yanavyoibuka maneno ndo unakuja unajibia. Maana yake ni kama mnasubiri kukumbushwa majukumu yenu kwamba jamani, huyu mtu mnatakiwa mtuambie yuko wapi. Tofauti na hapo hamwezi kuzungumza. Issue ya hizo issue zimekuwa zinatokea sana, sio kwa Simba tu, maeneo mengi zikitokea ndo wanakuja wanajibia. Hasa zinatokea sana pale ambapo anayekosekana anaonekana pengine ni mtu muhimu. Bernard Morrison ni mtukutu, lakini bado ni mchezaji mzuri, lakini akikosekana siku mbili tatu, yakisha ibuka maneno utasikia mchezaji yupo bana, lakini wakati anaondoka haitolei taarifa. The same kwa Simba, mkiamua kulizungumza jambo mnalizungumza tu bana, Juma Mgunda ataondoka labda kesho, ataenda nyumbani kwao Tanga kwa sababu hii na hii na hii. Hata mkisema tu matatizo ya kifamilia imeisha hiyo. Lakini akiondoka kimya kimya baada ya maneno kuwepo ndo mnakuja kujibia, ni kama mnakuwa hamjui wajibu wenu. Yaani mnakumbusha sasa, jamani, huyu hayupo vipi? Ndo mnakumbuka, tulisahau kutoa taarifa bana, huyu mtu yuko sehemu fulani anafanya jambo fulani. Na kwenye kwenda nyumbani huwezi jua, inawezekana ndo maji na mafuta yameanza kujitenga.
Sema ni wajibu pia wa wanachama, mashabiki na watu wapenzi wa klabu ya Simba kupewa taarifa pale ambako kunaonekana kuna uhitaji wa kutolewa kwa taarifa, kwa sababu hata katiba ya Simba nadhani hili inaliweka wazi hili, ndio maana mwanachama pia ana support yake katika kuweza kuichagiza timu, hasa kwenye kuichangia ile kadi kwa maana ya kiwango cha fedha kwa ajili ya kadi yake ya wanachama ndani ya club.
Yeah, ni wajibu kwa sababu ana haki pia ya kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Yeah.
Lakini mbali na hapo, anapaswa pia kuambiwa, sio lazima aulize. Na bahati ambayo sio nzuri, Wengine wanaita bahati mbaya. Unakuta wengi wanaouliza sio wale ambao ni wanachama. Yaani mashabiki tu ambao wanapenda timu wanaulizia, jamani vipi, wanaambiwa.
Yeah.
Ila wana haki ya kuambiwa kila ambacho kinaendelea kwenye klabu na sio mpaka waulize.
Ili swala la makocha na wachezaji kwenda mapumziko au mapumzikoni, kwenye mapumziko ya kifamilia, binafsi mimi nikawa nimeanza kulielewa hivi, na hakuna haja ya kuwa tunagombana sana na wakuu wa idara ya habari ya hivi vilabu, kwa sababu ni utamaduni ambao wao wameamua kuchagua kwenye kuishi ile wanasema kauli mbiu ya soka letu kivyetu vyetu. Bila shaka.
Yaani umeanza kuelewa kivipi yani?
Sasa si umeanza kuelewa? Yani nimeanza kuelewa kwa sababu yani swala la matatizo ya kifamilia yani sio jambo ambalo linatiliwa maanani sana katika kuzingatia zile program ambazo mwalimu ama mfanyakazi anapaswa kuziishi katika ajira yake ambayo anahudumu zaidi. Kwa hiyo ukipata changamoto unaondoka tu, haijalishi mazingira yanakuaje.
Unaachia eneo. Of course ukiangalia kwa sasa Simba alianza Roberto akaenda kule kwao Brazil, kama ilivyokuwa tunazungumza mwanzo, ilikuwa inazungumzia kwamba matatizo ya kifamilia, lakini baadaye tukapewa taarifa kwamba amekwenda kuyaongeza maarifa kwenye mambo ya kimichezo. Sasa utabaki kujiuliza maarifa yapi ambayo alikwenda kuongeza kwa siku 4-5, mimi na wewe hatujui. Lakini Pep Guardiola pia taarifa anatoka jana kwamba amepata matatizo pia ya kifamilia. Sio tatizo kupata matatizo ya kifamilia, kila mtu anapata matatizo ya kifamilia na hiyo ipo, lakini kuna vitu ambavyo pengine huwa vinatufanya sisi tunakuwa na doubt pale ambapo mambo yanakuja kupindishwa baadaye. Kwa mfano kama ile Roberto Oliveira jinsi ambavyo lilivyokuwa hivi hivi matatizo ya kifamilia, baadaye tukasema kwamba ameenda kuongeza maarifa. Kwa hiyo unaweza kukuta pengine la Juma Mgunda pia lina ukweli ndani yake kwamba mwalimu amekwenda kwenye matatizo ya kifamilia na vitu kama hivyo, lakini utashangaa baadaye mambo yanabadilika. Lakini all in all inabidi tukubaliane tuna kile ambacho kimetolewa kwa maafisa habari kutoka klabu ya Simba. Unazungumzia Ahmed Ally ndio mkuu wa kitengo. Hatuna budi za kupinga kwa sababu sasa hivi mimi tuanze kuweza kusema kuanza kudoubt kwamba hivi Juma Mgunda kweli ameenda kwa matatizo ya kifamilia, tutakuwa kina nane basi, tuko Tabora huko, Juma Mgunda yeye yuko zake Tanga huko, hatujui chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunabidi kukubaliana navyo kama ulivyozungumza. Yaani hakuna haja kuweza kuvipinga, lakini mwisho wa siku sisi ni watu ambao tunasubiria outcome yake itakuwa vipi, yaani matokeo yake yanakuwa vipi hasa, na kile ambacho kinasadiki yale ambayo yamezungumzika kama taarifa kwamba Juma Mgunda amekwenda kwenye matatizo yake ya kifamilia. Yapo mengi pia ambayo huwa yanaibuka kwenye haya mambo. Na ushangaa kuna kitu ambacho kinatokea hasa katika club. Unaweza kukuta pengine ndo safari ya Juma Mgunda ndio inakwenda hivyo taratibu taratibu. We never know. Lakini all in all kwamba yatupasa sisi kuweza kukubaliana. Of course Juma Mgunda bana yuko zake Tanga. Sasa hivi Roberto anaenda kwa Brazil, Juma Mgunda ameenda kwa Tanga. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna budi kuweza kupingana katika hilo, inabidi ukubali tu moja kwa moja.
Nadhani Omari ni mfumo ambao timu zetu zimejiwekea. Kwa hiyo kwa wenzetu huko ni aghlab sana kushuhudia, yani kwa kuna rotation hiyo ya mabadiliko hivi hivi, huyu kaenda huku katoka huku kaenda huku. Nadhani pia kwa sababu ya mfumo ambao wao wamejiwekea.
Ya, hicho ndo kitu kikubwa ambacho kipo, na kwa namna ambavyo pia misingi yao wameiweka. Yaani kwa mfano ukitazama wanavyoingia mikataba huwa kuna vitu vingi ambavyo wanazingatia. Ukienda kwenye timu kwa mfano utakuta Manchester, Chelsea au nani, wanaodhamini wengi ndio. Utasikia huyu anadhamini upande wa mazoezi, huyu kwa upande wa jezi, na wanaheshimu. Yaani mchezaji atavaa jezi ambayo haina udhamini wa mtu ambaye anahusika na michezo. Lakini kwetu sisi nadhani bado hatujafika huko. Na ukirejelea hapo hapo kwenye upande wa mtu kama Juma Mgunda, changamoto inabakia ni pale pale kwamba bado hatujajipambanua. Yaani kipi tukitoe, kipi tukiache, ipi tuzungumze, ipi tusizungumze. Ila tungekuwa tunafahamu ipi tuzungumze na ipi tusizungumze, inawezekana ingekuwa jambo zuri. Hapo kwa Mgunda ilikuwa nyepesi tu. Ila kwa kuwa bado hatuna misingi ya moja kwa moja, ndio maana bado tunahangaika, lakini taratibu tutafika.
Tutafika taratibu taratibu.